Ndugu waalikwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninayo furaha kubwa kujumuika nanyi katika hafla hii iliyoandaliwa na ndugu zetu Waislamu wa Ahmadiyya yenye madhumuni ya kukumbuka na kusherehekea kutimia kwa bishara kuu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bishara hiyo inahusu kupatwa kwa jua na mwezi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ishara ya ujaji wa Masihi aliyeahidiwa na kutazamiwa na wengi hapa duniani. Ndugu zangu wapendwa, nina uhakika kwamba wataalamu waliopangiwa kuzungumza juu ya mada zinazohusu tukio hilo watatueleza kwa undani, lakini ningependa tu nieleze kwa jumla ya kwamba katika dini mbalimbali zilizopo duniani ni jambo la kawaida kukuta bishara kwenye vitabu vyao. Aghlab bishara hizo huwa ni kwa ajili ya kuwaongoza watu ili waitambue neema ya Mwenyezi Mungu, hususan utume na unabii. Hivyo bishara za aina hiyo zilitolewa kwa watakatifu mbalimbali wakiwemo Bwana Yesu Kristo, amani ya Mungu iwe juu yake. Mathalan, kutokana na utabiri mwingi kuhusu kuja kwake Bwana Yesu Kristo, mamajusi waliweza kufuata nyota hata wakafika mahali alipozaliwa Bwana Yesu Kristo. Kutokana na mwenendo huo wa Mwenyezi Mungu, sio jambo la ajabu ya kwamba katika zama zetu tumepewa bishara yenye kututhibitishia wanadamu kupatikana kwa neema ya utume na unabii kwa manufaa yetu. Hivyo ni matarajio yangu ya kwamba sote tuliohudhuria hapa tutasikiliza kwa makini maelezo yatakayotolewa na wataalamu ili tusikose neema inayoandamana na bishara kuu ya kupatwa kwa jua na mwezi. Mwisho, napenda kuishukuru Jumuiya ya Ahmadiyya kwa kuandaa hafla hii na kwa kunialika ili niwe mgeni rasmi. Baada ya maelezo haya, natangaza kuwa mkutano umefunguliwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.